Hakika utukufu ni wako, wastahili heshima hiyo. Amen. Tuko katika neno la Mungu asubuhi ya leo na tunaendelea kuongea habari za madhabahu. Sema madhabahu. Madhabahu, tunapokwenda kuongea sehemu kama ni ya pili kuhusu madhabahu. Madhabahu tulisema ni mahali ambapo watu wanaenda kupeleka sadaka zao, kupeleka maombi yao, kupeleka maabudu yao na sifa zao. Na tukasema madhabahu, kuna madhabahu mawili katika dunia hii. Kuna madhabahu ya kishetani, yaani madhabahu ya malaika waovu ambao wanaongozwa na shetani na malaika zake na watu wote ambao wanatafuta msaada kwa shetani. Haya ni madhabahu ya kishetani. Lakini madhabahu yenye nguvu ni madhabahu ya Yesu Kristo. Haleluya! Madhabahu ya Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na dunia. Na haya madhabahu ni kule watu wanapeleka maisha yao ili wapate mwelekeo, wapate uzima, wapate ulinzi. Madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo tuna madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo lazima tuyajue, na lazima ukiyajua madhabahu na siri ya madhabahu ndio utaweza kutetewa na utaweza kupata ushindi. Ushindi hautokei kihovyo. Ushindi unatokea kimkakati. Haleluya. Ushindi unatokea kimkakati. Ushindi unatokea kimipangilio, au ushindi unatokea kwa maana kuna watu wamefanya hili ama lile, na una ushindi unakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika neno la Mungu, tuende katika Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, ukiangalia neno la Mungu katika Wafalme wa Kwanza mlango wake ule wa 8, utaona neno la Mungu linasema, angalia Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 35, ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao, wakati ule utakapowatesa, basi usikie huko mbinguni, ukasamehe dhambi ya watumwa wako na ya watu wako Israeli, uliowafundisha njia iliyo njema iwapasayo kuiendea, ukanyeshe mvua juu ya nchi yako uliyowapa watu wako iwe urithi wao. Ikiwa nchi imeingiwa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu, nzige au panzi, ikiwa adui wamewadhuru katika nchi na miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote. Tulia kaa. Anasema ikiwa nchi imeingia katika taabu, imeingia katika misiba, au mji wowote katika Israeli, itatakiwa waende kwenye madhabahu. Watakapokwenda kwenye madhabahu, wataomba rehema, wataita msamaha, na Mungu utasikia. Na utakaposikia utawasamehe na utawaponya, na kama yametokea magonjwa mabaya yatazuiliwa kupitia Walipokimbia madhabahuni. Haleluya. Watakapokimbia madhabahuni kuomba, nitasikia mimi Mungu. Madhabahu, lazima uwe na madhabahu. Ndio nataka niongee. Huwezi ishi bila madhabahu ya Mungu aliye hai. Hutapata ushindi popote. Utakuwa mtu wa shida. Utakuwa mtu ambaye unatafuta ushindi wa kurukaruka, na mwisho utakuwa huna ushindi, kwa sababu madhabahu ina sheria. Amen. Madhabahu ina sheria hata upande wa pili. Upande wa pili manake upande wa wachawi, madhabahu zao pia zina sheria. Hawaendi kule hata kiovyo, nao wanaenda kisheria. Shetani kwa sababu anaiga, anajua Mungu, madhabahu ya Mungu aliye hai ina sheria, na shetani naye kwa sababu naye anaiga, ni foto, anafanya fotokopi, naye anaiga, naye anaweka sheria za madhabahu zake. Shetani naye anaweka sheria za madhabahu zake, kwa sababu shetani alichokiona mbinguni, aliona jinsi Mungu anavyoabudiwa, anaona jinsi Mungu anavyoshuhudiwa. Ndio shetani pia naye akasema naye wamwabudu vivyo hivyo. Kwa hiyo shetani naye watu wake anawaitisha sadaka, kama vile Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi anavyoitisha sadaka kwa wana wake, ndivyo shetani anaitisha sadaka kwa watu wake. Ndivyo anavyoitisha pia naye sadaka kwa watu wake. Hasa mwanadamu hawezi kuishi bila madhabahu. Huwezi kuishi bila madhabahu. Ndio maana wazee wetu walipokuwa hawana mwongozo wa kweli, waliongozwa waende kwa madhabahu za kishetani ili wapate ulinzi ya watoto wao, ili wapate heshima kwa maisha yao. Walienda kwenye madhabahu ambazo waliongozwa, wakaenda kwenye madhabahu ambazo ni za giza, kwa sababu waliambiwa madhabahu itakulindia watoto, hata ukifa madhabahu itabaki ikilinda watoto. Waliambiwa ya kwamba madhabahu italeta mimea yako kukomaa. Waliambiwa business zako zitaendelea kupitia madhabahu. Kwa hiyo babu zetu walipoenda kwenye madhabahu za kishetani, walienda kutafuta msaada. Walikuwa na mawazo mema, lakini waliongozwa vibaya. Walikuwa na mawazo mema, kwa sababu wengine walienda kwa sababu watoto wao walikuwa wagonjwa kila siku. Kwa hiyo wakapelekwa kule kwamba ukienda kwa mtu fulani utapona magonjwa. Kwa hiyo wakaenda kule wakachanjwa, wakatoa na sadaka kule, na wakafanya wale wachawi au waganga wa kienyeji kuwa madaktari wao. Sasa wakawatibu. Sasa walienda sio kwa nia mbaya, ila kwa sababu walikuwa hawajajua nuru ya Mungu, hawajalijua jina la Yesu Kristo kwamba ndilo lituponyalo au linalotubariki. Wakaenda kule, alafu wakajikuta wameingiza familia kwenye shida, kwa sababu huwezi kuishi bila madhabahu. Maisha ya mtu inaendeshwa na madhabahu. Kama hauko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, utapelekwa na kuendeshwa na madhabahu ya nyumba ya baba yako au nyumba ya babu yako. Itakuendesha, itakuchochea, itakufanyia vitu. Utakuta kwamba ndio inakuongoza, ndio inakumanipulate ile madhabahu. Unakuta kwamba vitu vya ajabu vinatokea kwa sababu madhabahu yale ndio yanaamua kuishi kwa mtu. Madhabahu ndio inaamua tabia watu watakazoishi. Madhabahu ndio inaamua watu wataishi namna gani kibiashara, wataishi namna gani kifamilia, wataishi namna gani. Madhabahu ina uwezo wa kuamua maisha ya watu. Iwe ni madhabahu ya upande wa pili, madhabahu ya Mungu inaamua. Ndio unaona kwenye madhabahu kunatoka mwelekeo. Mwelekeo ndio inaitwa mafundisho.
Madhabahu yoyote natoa mwelekeo, na mwelekeo ndio inaitwa mafundisho. Madhabahu yoyote inatoa njia, inaleta njia, inaweka njia. Watu wakitembea katika ile njia wanaona matokeo ya madhabahu yale kwenye maisha yao. Amen. Madhabahu ya Mungu ina neno, na neno ni fimbo, na neno ni mwongozo, na neno ni sheria ambayo inasema watoto wa Mungu watakuwa hivi, wataomba hivi, watatoa sadaka hivi, wataimba hivi, wataimba nyimbo hizi. Yaani madhabahu inatoa mwelekeo. Na madhabahu ya upande wa pili ya kichawi nayo inasema mtaimba hivi, mtakaa kwa viti vya mviringo, mtaimba hizi nyimbo, mtapiga hizi ngoma, mtatoa sadaka hizi, alafu mnatumbereri, alafu unakuta vitu vimefanyika. Kwa sababu ni madhabahu inatoa mwelekeo. Amen. Tunaweza kuta madhabahu inakuambia ufanye hivi, acha uovu huu, maana unataka hili. Na unaona ukiacha uovu huu, ndio Mungu alikuwa anatoa, anasema mwende madhabahuni, na anasema kwenye madhabahu ndio mtakwenda kutubu. Anasema kukitokea upanga au njaa au ukosefu wa mvua, kwa sababu wana wako wamekukosa Mungu, watakapokimbia madhabahuni na kumwambia Mungu, watamkuta manake madhabahuni, na watamuomba msamaha, watamuomba rehema. Watakapomuomba rehema, kule wanakoishi mvua itanyesha. Kama ilikuwa ni kipwa, kama imekuwa nchi imekuwa jangwa, au maisha yao yamekuwa jangwa, lakini hawatakimbilia tu kusema mvua itokee, mvua itokee. Watajua alama hii inaonyesha ya kwamba tumemwacha Mungu. Kwa hiyo wanaenda madhabahuni. Wakienda madhabahuni wanakutana ukuhani, wanakutana kitabu cha sheria. Wanapokutana kitabu cha sheria ya Mungu, alafu wanakutana pia uwepo wa Mungu. Kwa sababu katika ile hekalu kwenye madhabahu ilikuwa naitwa mahali patakatifu. Mahali patakatifu ni pale Mungu anakaa, na kwa sababu Mungu anakaa pale, kwa hiyo sasa wamepata magonjwa ya kuvimba, wamepata magonjwa ya upele, wamepata magonjwa ya upele ambayo iliitwa uwele. Alafu wanakimbia kwamba hii Torati iliwafundisha aina ya magonjwa na matokeo yake. Torati ilisema mtu akiwa na uwele manake ni pigo. Mtu akiwa na upofu manake ni laana. Mtu akiwa na ugonjwa wa kutoka damu ama kisonono manake kuna adhabu, ameanguka katika sheria ya Mungu. Kwa hiyo walitembea na wanajua alama, yani ukipata msiba fulani, hata kama dhambi yako haikujulikana, uliifanya watu bila kujua, lakini magonjwa yatatangaza ile dhambi uliyoifanya. Hujanielewa hapo? Wana wa Mungu walifundishwa aina za magonjwa haya. Ukienda katika Kumbukumbu la Torati mstari wake, mlango wake wa 28, utaanzia mstari wa 16 na kushuka, utaona Mungu anaongea magonjwa haya, mnapoacha neno langu, sheria zangu, mnapoanguka kwa sheria za madhabahu, mtapitia hii, mtapitia jangwa, mvua haitakuwa, na mvua isipokuwa hamtavuna. Anasema na nzige zitatokea, na parare zitatokea, na madumadu zitatokea, ili mziondoe katika nchi yenu, ili mziondoe katika maisha yenu. Mtaenda madhabahuni, mtaenda madhabahuni na mtaenda na neno mbili. Neno la kwanza, muende na moyo wa toba. Mtakapokwenda na moyo wa toba, ndipo mtaweza kutibu ukosefu wa mvua. Amen. Hii ndio madhabahu. Sasa angalia kwa mfano Eliya katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 na mstari wa kwanza. Eliya akatokea akamwambia Ahaba, hakutakuwa mvua wala umande.
ila kwa neno langu. Eliya alichukua kitu ambacho alikuwa amejua Israeli wamemwacha Mungu, kwa hiyo kweli kweli mvua haitakuwa. Unifuate vizuri kwa sababu ni mafundisho. Eliya anaposema hakutakuwa mvua au hakutakuwa umande, alikuwa amejua kwa sababu Israeli walikuwa wamemwacha Mungu wa kweli, na sasa neno la Kumbukumbu la Torati lilikuwa tayari. Hata Eliya hangeongea hivyo, mvua haingenyesha. Hata Eliya hangeongea hivyo, mvua haingenyesha, kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu. Na tatizo, na Mungu anasema katika Kumbukumbu la Torati, anasema mkiniacha na kuanza kuabudu mabali na miungu mingine, nitazuia mvua. Kwa hiyo Eliya alichukua neno la Bwana, alichukua sheria ya Bwana, ndio akaongea mbele ya Ahaba. Tayari Eliya hangeongea, mvua tu haingenyesha. Anasema kama watu wako Israeli wakikukosa na kukuacha wewe, mvua itakata. Itanyesha siku watakapotubu, ndipo itanyesha. Lakini kama watamaliza wiki hawajatubu, kama watamaliza mwaka hawajatubu, kama watamaliza miaka miwili hawajatubu, hawataona mvua. Kitakachosababisha mvua unyeshe ni wakati watajitambua na kuenda madhabahuni kwa toba. Na waliambiwa mwenendeni na sadaka za toba, alafu watakapotubu ndipo mvua itanyesha. Kwa hiyo walikuwa Ahaba tayari pamoja na Yezebeli walikuwa wameua manabii wa Mungu, wameondoa nguvu ya hekalu, wamefukuza makuhani, yani kila kitu kimeharibika. Wameua kiroho cha nchi, wameua madhabahu ya Mungu. Ndio nasikia katika Eliya, katika Wafalme wa Kwanza 19 au 19 anasema Eliya akajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Unanifuata? Akajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, kwa sababu hata Eliya naye hataweza kuita mvua bila watu kutubu. Unifuata? Eliya hataweza kuombea watu, lazima kwanza ajenge madhabahu, na kisha Israeli watakapoona demonstration lazima watubu na mvua ndipo itanyesha. Lakini kama hakuna toba, hakutakuwa na mvua. Kama hakuna toba, ndio unaweza kujikuta kwenye maisha yako naomba muda mrefu, kwa sababu wewe unataka Mungu akutibu, lakini kumbe ugonjwa wako, mateso yako yanatokana na uasi fulani ulioufanya. Kwa hiyo unakimbilia. Ndio watu wengi huwa wanasema Mungu hajibu, nimeomba mwaka mingi. Wana wa Mungu ambao wamemjua Mungu wanapokuwa wamekosa, ili mvua unyeshe, inaomba kwa sababu wameshafundishwa toba. Ila mpagano yeye unaweza kuona anatendewa haraka kwa sababu yeye alikuwa hajajua sheria za Mungu. Lakini wewe uliyejua sheria za Mungu, unapokuwa umekengeuka na kuziacha, wewe mateso yako yanahitaji uanze kutubu, kwa sababu unajua hata sheria ya kutubu. Alafu ukiendelea kugandamiza moyo wako na kumuomba Mungu akubariki, hautaziona baraka hadi utakapoenzia kwenye toba. Sijui kama naeleweka hapa. Wewe ninyi mmefundishwa kwa mfano miaka 3 kwenye madhabahu. Sawa? Umefundishwa jinsi ya kutembea na Mungu. Jinsi ya kutembea na Mungu. Unapokosa alafu unapata malipizi. Haya malipizi wewe unaenda kwenye Mungu kuomba, Mungu niondolee malipizi, Mungu niondolee malipizi. Utakuwa hautapata jibu haraka. Ndio Mungu anasema roho ya toba au zabihu ya Mungu ni roho ya kupondeka au roho ya kuvunjika. Unapovunjika ndivyo itakuwa rahisi wewe kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Lakini vinginevyo unaweza ukaomba mwaka mzima, kwa sababu Mungu anaona moyo wa toba huna, ila una moyo wa kuomba Mungu akusaidie, lakini huna moyo wa Mungu akusaidie kwa dhambi na uovu ulioutenda.
Wangapi wananielewa hapa? Sasa Eliya anakaribia. Eliya, nimesema ya kwamba Eliya, hata Eliya alipoita mvua, aliposema mvua na umande hazitakuwa, ilikuwa ni wakati, ingekuwa watu wa Mungu walikuwa bado wako kwenye sheria za Mungu, mvua ingenyesha. Kwa sababu Mungu, kulikuwa hakuna malipizi, kulikuwa watu wangekuwa wanatembea na Mungu kikamilifu, mvua ungeendelea kunyesha. Eliya angekuwa ametabiri uongo, angekuwa ametabiri kitu ambacho hakiko. Kwa hiyo inabidi alichukua nafasi ya kusema neno la Mungu, na nimesema hangeongea tu mvua haingenyesha, kwa sababu Mungu hangeruhusu baraka zishuke juu ya wafumu 450 wanaodanganya Israeli. Tu mvua ingezuiliwa. Mvua ingezuiliwa. Na kilichozuia mvua ni kwa sababu hawa watu wamemwacha Mungu, na zaidi ya kumwacha Mungu wameua watumishi wa Mungu, kwa sababu ukiua mtumishi wa Mungu, kwa sababu hakuna madhabahu bila mtumishi, hakuna madhabahu bila watumishi. Mungu anaongea na watu kupitia watumishi wake, au kupitia vyombo vyake, au kupitia wajumbe wake. Wajumbe wake. Mungu akitaka kuongea na wewe atatumia mtu, kwa sababu akiongea na wewe kwenye ndoto, hata ndoto zingine hutaelewa tafsiri yake. Ndio maana Mungu mara moja anatumia direct mtumishi wake aongee juu ya dhambi yako na juu ya jinsi ya kutoka ndani, na jinsi usipotoka ndani hiki kitakupata. Eliya alianza akasema nikaribieni mimi. Ndio maana Eliya alipotokea akamwambia Ahaba, Ahaba akamwambia, Ahaba akasema, Eliya unayetesa Israeli. Na Eliya akamwambia, ni wewe na nyumba ya baba yako mmemwacha Mungu wa kweli na kufata Mabali. Angalia, manake maneno ya Eliya yalikuwa na msingi, lakini maneno ya Ahaba ilikuwa haina msingi. Ahaba alimwambia Eliya, ni wewe unayetesa Israeli. Na Eliya akasema, sio mimi, ni wewe na nyumba ya baba yako. Mumemwacha Mungu wa kweli na mumefata Mabali. Angalia. Kwa hiyo Eliya akasema, sio mimi, mimi niliongea kile kilicho ndani ya Torati. Mimi nilitabiri kilicho ndani ya neno la Mungu. Kama mvua hainyeshi, sio mimi, iko katika Torati. Ongea, angalia pale. Angalia Wafalme wa Kwanza 19 nadhani 19, utaona hapa kitu hapa 18. Angalia Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 17. 18 17. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliye mtaabishaji wa Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabali. Unaona? Kwa sababu wakati mvua ulipokuwa haujanyesha, Ahaba akaambia taifa, anayewatesa ni Eliya. Unakumbuka hiyo? Ahaba akasema anayewatesa ni Eliya. Akasahau ya kwamba Torati ilisema mnapoabudu Mabali, mnapobadilisha aina za kuabudu, mnapotenda dhambi hii, mtakutana na ukame, mtakutana na utupu, mtakutana na magonjwa, mtakutana na ukosefu wa mvua. Sasa badala ya kujua neno la Mungu, anaambia Israeli yote, anayesumbua na kutaabisha Israeli ni Eliya. Baada ya miaka mitatu na nusu, Ahaba na Eliya walikutana.
Ndio Ahabu akamwambia Eliya, wewe ndiwe unayetaabisha Israeli. Eliya akamwambia, sio mimi, ni wewe na nyumba ya baba yako. Mumezivunja amri za Bwana na kuwafuata Mabali. Manake tatizo hili silo la kwangu mimi Eliya, ni la kwako wewe. Tunapopata mateso unatafuta walozi. Mlozi ana nguvu, alipata mlango wapi? Tunakuta mtu anasema fulani tu ndio aliniloga, fulani tu ndio aliniloga, ni mchawi wa nguvu, uchawi wake anaendelea kuongeza, anaendelea kuongeza. Anaendelea kuongeza ndio, lakini anapata ujasiri wapi? Kwa sababu kipindi ambacho Wafilisti walikuwa wanaingia katika Israeli ilikuwa ni wakati wamemwacha Mungu, lakini wakati wanatembea katika ahadi za Mungu, neno la Mungu, sheria za Mungu, Wafilisti walikuwa hawana uwezo wa kuingiza miguu yao, lakini walikuwa wanaingiza miguu yao ndani ya maisha ya Israeli wanapokuwa wamevunja amri ya Mungu. Angalia, miguu ya adui imeingia mpaka kwa chumba chako cha kulala, imeingia mpaka kwenye kazi, imeingia mpaka kwenye mashamba. Angalia, maandiko nasema kumbuka wapi ambako ulianguka, ukatubu na kurudia katika sheria ya Mungu. Ninasema kufanya matendo ya kwanza, kwa sababu kwa hatua ya kwanza ulimpenda Mungu. Kumbuka wapi ulipoanguka, vinginevyo utakuwa mtu wa kutunza matokeo, wa kutunza matokeo, wa kutunza matokeo, utachoka. Ndio anasema kumbuka wapi ulikoponyoka, ukatubu, ukarudie kwa ile msimamo ya utakatifu uliosimama nayo kwanza. Shida nyingi kwenye maisha ya wanadamu zina vyanzo, na baadhi ya shida nyingi 95% zinatokea kwa sababu ya mambo watu walioyafanya. 5% tu ndizo zinaweza kuwa za uvamizi, kwa sababu za uvamizi, pepo zikikuvamia sahi tunaziangusha zienda zinaenda. Lakini zikiwa zina sababu, zikiwa zimeruhusiwa, kwa sababu Yesu anasema pepo mchafu akitoka mtu anakimbia, anakimbia, lakini anapoona ile nyumba haina kitu, imefagiwa haina kitu, atarudia, anaita mwingine pepo waovu. Ina maana ni kweli mtu aliombewa, lakini wakati ameombewa hataki kukalisha Yesu katika maisha yake, pepo zitarudi tena. Amen. Unaweza kuombewa leo na tutakuombea leo kama wewe ni mgonjwa au kama kuna shida, unakuta kwamba unashuhudia hapa hapa, lakini kwa sababu hakuna misingi, hakuna kitakachozuia adui asiingie, unakuta tena tumemfukuza leo na jioni anarudi, kwa sababu mlango ule aliyoupitia kwenye maisha yako, ule mlango bado ni wazi. Njia ile ile shetani aliyoipitia, ile njia haijafungwa, iko bado wazi. Kwa hiyo sisi tutakuombea leo, tena pepo zinarudi tukiachana. Tunakuombea tena zinarudi tukiachana, kwa sababu mlango ule ule, uasi ule ule, dhambi ile ile bado ipo. Sasa ndio maana madhabahu inatoa mwelekeo na inatoa uponyaji wa kudumu. Uponyaji wa kudumu inatoa mwelekeo. Mwelekeo ndio inaitwa sheria, mwelekeo ndio inaitwa neno la Mungu. Madhabahu inatoa mwelekeo ili watu waishi na baraka za kudumu. Kwa sababu tunaweza tukakuombea baraka, lakini kwa sababu mlango ule ule shetani aliyouingia haujafungwa, unakuta kwamba shetani anabeba ile baraka tuliyokuombea leo, kwa sababu njia haijafungwa, njia haijazibwa. Atapitia ile ile njia, atapitia lile lile kosa, alafu mara moja atabeba tulichotabiri, atabeba tulichoomba, atabeba baraka iliyotokea.
Kwa sababu mlango ule ule ulioingiza ile nyoka haujafungwa. Niangalie ili upate kitu hapa. Sasa Eliya anamwambia Ahaba ni wewe, na Ahaba anasema ni wewe. Sasa Eliya akaona hatutabishana, tuende Karmeli juu hata tukibishana hapa hatutapata suluhisho. Akamwambia tuende Karmeli, ita manabii wako, na kule Karmeli tunaenda jenga madhabahu. Hatuwezi pata mvua kama hakuna madhabahu. Sijui unanielewa. Hatuwezi pata mvua bila madhabahu. Ndio maana Mungu akitaka kubariki mji anainua madhabahu. Akiona madhabahu zingine zimekuwa dhaifu, anainua tena watumishi wake wengine ambao watamsikiliza, ili pengine watakapotoa neno nguvu za Mungu zionekane, watu wajue. Ndio Mungu anazidi kuita watu, anazidi kuita watu, na atazidi kuita watu. Atazidi kuleta huduma, huduma zitaendelea kuzaliwa mpaka Yesu atakaporudi, na hakuna mtu atazuia huduma zisizaliwe. Haijalishi vita au mambo au dini au chochote au uchawi nini, kanisa zitazidi kuwa, yani watu watazidi kuitwa na Mungu, ili Mungu alete watu. Anasema pengine huyu atakapotokea hivi watamuelewa. Ndio hiyo. Huwezi kujiuliza Yesu anazaliwa wakati dini iko na anasema watu wamepotea. Anazaliwa dini iko. Sasa anasema watu wamepotea. Na dini zinafanya nini hii? Kwa sababu madhabahu ilifika kiwango ikageuka kuwa soko. Kwa hiyo madhabahu ilipokuwa soko, ikawa hata ukienda tubu hakuna kitu, kwa sababu imekuwa soko. Ndio unaweza ukapigwa, unapigwa unasema mbona nilianza ibada tangu utoto. Nilianza ibada tangu utoto, nilikuwa kwenye Sunday school na kule kote nini nini. Wewe ni mwanadini, hujawahi kukutana na madhabahu ambayo kwanza, madhabahu ya kwanza ni Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndiko watu wanashangaa, na hapa ndiko watu wanatetereka, wanashindwa kuelewa kinachoendelea. Yesu alikuja wakati dini ziko, na akafika ndani akasema mumegeuza, iliandikwa ya kwamba nyumba hii itakuwa nyumba ya sala. Kumbuka anasema imeandikwa nyumba hii itakuwa nyumba ya sala. Watu wakipigwa na magonjwa watakuja hapa watapona, lakini ninyi mmemaliza ile uwepo. Ndio akawapiga. Ndio siku Yesu alipigana kimwili na kiroho na kimwili. Siku hiyo Yesu alipigana kiroho na kimwili, kwa sababu alikamata sentiri, alikamata mkaba, alipiga watu. Na kama ole wako kama hukukimbia, ile mkaba ikikupata inakunyatua. Watu walipata shida, akakamata kikokoto cha kamba na akawafukuza na meza, na kama hukukusanya pesa zako vizuri alimwanga, kwa sababu meza yote akasema meza ziende nje. Kwa sababu walikuwa watu hawawezi kupona tena, utetezi hautakuwa. Na Waroma walikuwa wamewatawala, hawana utetezi. Waroma walikuwa wametawala Israeli kwa utumwa. Yesu alitokea ni utawala wa Waroma. Ilikuwa ni wakati wa utawala wa Roma. Hekalu hata wanaenda inashindwa kuwatetea kwa sababu ilikuwa imegeuzwa. Makuhani walikuwa wamegeuka na kufanya kazi ya Mungu kama soko. Ndio niliwaambia kwamba kipindi chetu hiki, unaposikia mtu anakuambia nikuombee leta $100, akikwambia nikuombee leta $1,000, jua ya kwamba huyu ni tapeli. Mseme amina. Mbona mnaniangalia kama mnalia? Lazima tuelewane tukiwa madhabahuni. Amen. Ukisoma, ukiona kitu kinakubariki, kitu unaelewa, unasema amen. Usingoje wengine. Unasema amen kwa sababu wewe imekuwa rema kwako. Waligeuza kazi ya Mungu kuwa soko. Waligeuza kazi ya Mungu kuwa biashara. Na kwa sababu ya hii Yesu akatokea. Akatokea alipoona wameharibu, makuhani wamechanganyikiwa, waandishi, Masadukayo na Mafarisayo wamefanya kazi ya Mungu kuwa soko. Ndio Mungu akamtuma Yesu. Ndio Mungu akatuma Yohana atangulie katika roho ya Eliya. Ili kutangulia katika roho ya Eliya manake Anayerudisha tena watu. Manake ukuhani, manake madhabahu tena lazima yawe na nguvu ili mvua zinyeshe. Maana mvua zisiponyesha watu wanakauka, vitu vinakauka, mali inakauka, maisha inakauka, vijana wanakauka kwa sababu mvua haijanyesha. Maisha ya watu yatakauka wakati hakuna mvua. Sasa mvua tunazozungumza hizi ni mvua za kiroho tu, kwa sababu mvua inaweza nyesha inaharibu mashamba yako, wala sio kwa faida yako, inateremsha nyumba yako. Kama umejenga karibu na mfereji, inateremsha. Unashangaa kwa sababu mvua kwa wengine ni baraka, lakini kwa wengine inaweza kuwa hasara. Hata jua hili kwa wale waliovua nguo, wanafurahi sana sababu nguo zitakatika, zitakauka. Lakini kwa wale ambao wamepanda mimea yao wanangoja mvua, jua inakuwa hasara kwao. Sawa, wanangoja mvua. Kwa vitu vyote sio kwamba kitakuwa mvua ikinyesha unafikiri kwamba watu wote, watu wa London ni watu wa shida wakati mvua unaponyesha. Lakini ninyi mlio kwenye milima mnasema tumejaza tengi zetu, tumejaza tengi zetu, tumejaza tengi zetu, lakini watu wa London wanapata tabu. Kwa hiyo hawafurahie mvua na hawana uwezo wa kuzuia mvua usinyeshe. Wajiongeze, wajenge manyumba marefu ama wahame, kwa sababu mvua itazidi kunyesha. Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa, shangilia Bwana kwa makofi. Sasa mvua Elia, ili mvua inyeshe, ilibidi watengeneze madhabahu, kwa sababu Israeli walikuwa hawana tena madhabahu. Miaka 3.5 walikuwa hawana madhabahu tena. Walikuwa wana madhabahu ya kichawi na madhabahu ya Baali ya kichawi, na wale manabii 450 walikuwa pale wanaomba, mvua zikakataa, wanaomba mvua zinakataa. Wachawi walifanya mawazo yao yote, walitengeneza madawa zote, walitengeneza utaalamu wote, maana Mungu alifunga mbingu, wachawi wakawa hawana uwezo wa kufungua kilichofungwa na Mungu. Haleluya! Kilichofungwa na Mungu kwenye maisha yako kitafunguliwa tu na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Nani ananielewa hapa? Kama hauna mvua kwenye maisha, kitakachofungua ni Yesu Kristo mwenyewe. Atafungua na mvua itakunyeshea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya toba na ya msamaha Bwana hata idharau. Haleluya! Hata dharau maelfu na maelfu za watu wanapotubu. Najua kuna watu wana mvua na umekuwa ukiomba mvua haitokei, lakini angalia, angalia katika Marko mlango wa 5, utaona kitu moja cha ajabu hapa. Marko mlango wa 5, tukielekea kule kumaliza. Marko mlango wa 5, lakini usipoteze pale. Elia akajenga madhabahu iliyovunjika. Marko mlango wa 5. Angalia, kuna neno moja hapa ambalo litakushangaza. Inasema hivi, Marko mlango wa 5 mstari wake wa ile wa 25. Marko mlango wa 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyokuwa navyo, kusifae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na aliposikia habari za Yesu, akapita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Angalia tulikosoma, inasema ukiwa msiba wowote, naye akafahamu kwamba amepona msiba ule. Angalia pale tulikosoma, inasema ukiwa msiba wowote, mtakapokwenda madhabahuni mtapata rehema. Haleluya. Sasa huyu mama alikuwa chini ya msiba, na msiba wake akaupeleka kwa watu wataalamu wa akili. Aliwaendea waganga wa kienyeji ili wakaushe damu yake, Lakini waganga wa kienyeji wakawa hawana uwezo. Akawaendea watambuzi, nao wakamsaidia, wakashindwa. Akawaendea watu mbalimbali waliosomea kutibu damu, lakini wakasema tumekupa tulichoamini kinaweza kukusaidia, kikawa hakitakusaidia. Wakampa walichoamini, walichotumainia kwamba hiki kitakuponya. Anasikia kuna mchawi fulani, yeye mara moja akikuchanja damu itakauka. Anamwendea, anampelekea mchawi, anamwambia kabla niweze kukutibu, madhabahu yangu inasema leta kwanza mbuzi. Anaileta. Yule mchawi anampa madawa aliyotumainia, damu inakataa kukauka. Anasikia tena kuna mchawi mwingine ametokea ambaye naye anaweza kukusaidia. Kwa hiyo anamwendea mchawi, anamwambia kabla madhabahu iongee, leta kitu kiasi fulani cha fedha. Anaenda analeta, anafanya kila alichotumainia, inashindikana. Anasikia mchawi mwingine ametokea kwenye mlima fulani, anakwenda, anapoenda kule anamwambia damu inavuya inavuya, miaka ngapi hivi, leta sadaka. Anampa sadaka, anapompa sadaka anamtibu, dawa inakataa. Anasikia kuna mchawi mwingine ametokea katika ule, ndio mwisho, huyo ndio namba moja. Hawa wengine wote wamejifunza kutoka kwake. Anamwendea, anafika pale, ume nini, miaka ngapi? Miaka hii. Anamwambia leta sadaka, na anamtoa sadaka na nini, anawagua na vina, anafanya chochote, ana damu na kataa. Anasikia sasa yule aliyezaa mchawi yule ametokea, yeye ni mzee kabisa, mzee wa kweli, atakutibu. Mama anaenda akajikuta viwanja vyake vimeenda, akajikuta fedha zake zimeenda, mwisho akajikuta hana kingine chochote. Maandiko inasema akawa hana kingine cha kuuza, akawa hana kingine cha kuuza. Kwa shida ya kutoka damu ikaongezeka shida ya pili ya umasikini, wakampora mali yote. Biblia inasema akateswa kwa mikono ya wale matabibu. Kuna wachawi wengine wakalala naye ili wapate kumsaidia. Hii hata kama haiandikwi, kuna wachawi walilala naye, lakini mimi naamini kuna waliolala naye, kwa sababu inasema hali yake aliteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, na hii nina hakika naye. Nimekutana na watu ambao wachawi wamelala nao kwa ajili ya kuwatibu. Ni kuna binti moja mzuri mrembo kabisa, sijui alikuwa hivi, sasa watu wakamroga, akapata malali ya kuanguka. Msichana kabisa, ukimwona unasema Mungu aliumba, kwa sababu tunaamini, tunajua kuna warembo. Sema unajua kuna warembo na Bible inawatambua, lakini kuna sisi watu wa neema ambao sura zetu ziko katika neema, tunakubalika katika neema. Lakini kuna wengine wamezaliwa ana sura kama Absalom, ana sura kama Tamari, mpaka mtu anagonjwa kwa ajili ya sura, kwa ajili ya sura. Lakini sisi wewe na wewe tu tunatumainia Mungu, tunatumainia Mungu kabisa kwa sura hizi. Kwa sababu tukiita warembo hata Butembo kuliitwa wa Miss, mtoto wako alienda? Hakuenda. Kwani hakusikia? Alisikia, lakini akajipima akaona siendi. Akajipima mwenyewe, hajapimwa mwenyewe akajipima. Hizi sura zetu za kuundaunda ndani ya mafuta, za kuundaunda undaunda hizi kabisa kabisa ndio. Sasa huyu binti alizaliwa na sura, lakini alijikuta ameongozwa vibaya wafumu. Kuna tendo nyingine mbaya ambayo ushuhuda niliosikia, hata mchawi alilala naye kwenye choo kabisa, kwenye choo. Niliposikia hii nikatoka machozi na nikasema, kwa vyovyote vile, hata kama ulifanya dhambi, unapaswa kusamehewa leo na unapaswa kupona leo. Yaani kuna maombi mengine nikayaomba na hasira, nikawa kama ndio mimi, na ishara ikatokea, ikatokea kabisa, kwa sababu niliona kwamba hii ni hatari kabisa. Wachawi, yani mchawi kamzee kanalala na msichana mrembo kabisa, kanalala naye kwa sababu kanamwambia nikilala na wewe umepona kabisa. Kwa hiyo inasema aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Kale kachawi kakapata kabisa kibali, ruhusa ya kulala na msichana ambaye kabisa kangekoperea angekubali, lakini kwa sababu ya magonjwa kakampata kabisa, kakampata kirahisi.
Kakampata kirahisi. Lakini kangeenda kuongea naye hangekubali kwa sababu kalikuwa kazee. Lakini kwa sababu kanamwambia njia sahihi, hakana meno, hakanawe, kanamwambia njia sahihi ili nikutibu, ili nikutibu, kanamzunguka, kanamzunguka, mwisho kanalala naye, kanasema kanamtibu. Kumbe nako kameshikwa na tamaa. Hii sura sijawahi kuiona hata katika ujana wangu. Kakamrekipere, kakamchukua. Yaani unaona kwamba shida hizi. Sasa mimi nadhani katika mateso yameandikwa pale, kwa mikono ya waganga wengi aliteseka. Nafikiri kuna ichawi ambayo ililala naye. Ukizoea kwa wachawi watakupa sharti ngumu. Kama unazoea wachawi utapewa sharti ngumu na utalazimika kuitenda kwa sababu uko pale. Ukizoea wachawi watakupa twana kuona hivi, anasema ha, huyu ai. Hata najua kwamba ile sio njia, anaona naye anashikwa na tamaa, atasema hapana, hii ndio dawa. Unashangaa amekupa dawa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa mikoshi yao katika jina la Yesu. Sasa angalia, huyu binti alikuwa hana chochote, lakini neno la Mungu anasema aliposikia habari za Yesu, amen, alikuwa hana kingine cha kulipa, ameuza kila alichokuwa nacho. Biblia inasema hali yake ilizidi kuwa mbaya na ameteseka kwa mikono ya matabibu wengi, waganga wakamjeruhi, waganga wakamuumiza. Baada ya kumuumiza wakakula mali zote, lakini akasikia habari za Yesu. Haleluya! Kuna habari njema leo, habari za Yesu Kristo ambaye ndiye madhabahu yetu. Alipokwenda kwa Yesu akapona, akagusa tu pindo lake na akapona. Kugusa pindo, kagusa pindo akapona. Sasa nikuambie kilichomtibu ni madhabahu. Biblia inasema aliposikia habari za Yesu. Habari za Yesu ni nini? Habari za Yesu anasamehe. Habari za Yesu anarehemu. Habari za Yesu ni mwingi wa rehema. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ndio anasema aliposikia habari za Yesu akasema, sitanyamaza hapa, hata kama sitanyamaza nitaenda pale. Kumbe alipoteza kwa sababu aliwaendea watu. Utapotea, utapata shida unapotaka watu watibu. Ilikuwa ni laana. Wachawi hawana uwezo wa kutibu laana ya Torati ya Musa, kwa sababu ugonjwa wa kisonono ilikuwa ni laana ya Musa, na ilikuwa napenda iende madhabahuni. Kwa hiyo huyu binti alipona kwa sababu alikwenda madhabahuni. Yesu ni madhabahu yetu. Alienda kwenye madhabahu ya Yesu. Na habari za Yesu ni za rehema, habari za Yesu ni za ukombozi, habari za Yesu ni za msamaha, habari za Yesu haiko za hukumu. Akamrehemu, na alipomrehemu akagusa pindo. Sio tu kugusa pindo, ile moyo ya kusikia habari za Yesu ndio iliyomponya. Sio tu kugusa pindo. Unaweza ukagusa pindo usipone. Wangapi wamegusa madhabahu wasipone? Roho yake ndio ilianza kugusa pindo, kisha mkono ukagusa pindo. Ndio watu wanasema nagusa pindo la Yesu. Unaweza ukagusa hata hii nguo hii unashindwa kupona, lakini mwingine anaigusa anapona, kwa sababu alitoka nyumbani kwamba nina dhambi, naenda kwa mtumishi wa Mungu, nitamwambia 1 2 3 niliyoyatenda, aombe Mungu anirehemu, na anarehemika. Wewe unagusa tu unanisalimu, hakuna kitu, kwa sababu wewe roho yako haijagusa pindo. Roho yako haijagusa pindo kabisa. Roho kugusa pindo manake roho yake imevunjika. Amekumbuka, amejutia uovu aliofanya. Yaani fikiri mali itamsaidia aepuke ile laana ya Torati. Kisonono kilitangaza laana ya Torati. Kutoka damu ilikuwa mtu akitoka damu isiyokauka, huyu alifanya kosa, huyu amefanya ni laana, edha ni ya kwake ama ameipokea kutoka wazazi wake ama ameipokea kutoka mababu zake. Laana ilikuwa na sababu, ama yeye mwenyewe ama pia wazazi wake ama mababu zake.
Kwa hiyo hii laana yote, iwe ya mababu, iwe ya wazazi, iwe yake mwenyewe, Yesu ni mwisho wa sheria katika jina la Yesu. Ni mwisho wa mambo yote. Ofisi la Mungu linasamehe. Yesu akakutana na kipofu katika Yohana. Alipokutana na kipofu, wanafunzi wakajua hii ni laana. Wakamwambia, Baba, tunajua wewe ni mtu wa kiroho. Huyu ni kipofu. Tunataka tujue wazazi wake na yeye mwenyewe, katikati yao nani alitenda dhambi azaliwe kipofu? Yesu akamwambia, hapa hakuna laana, wala wazazi wala yeye mwenyewe. Amekuwa hivi ili Mungu aonekane kwamba anaponya vipofu, na akamponya. Pale hakukuwa laana. Amen. Lakini ukiangalia Bartimayo aliyezaliwa kipofu, kulikuweko laana. Sijui kama unanielewa. Na kilichomponya Bartimayo, alijua sheria ya madhabahu na alijua Yesu ni madhabahu. Alisema hivi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alisema toba, alisema unisamehe. Yaani akajua hii tu kuna kitu nimezaliwa ndani katika familia hii yangu, nahitaji rehema, na akapona. Amen. Akapona msiba wa macho. Lakini huyu mwingine Yesu anasema wazazi wake, hata yeye angeomba rehema angepona tu. Yeye alikuwa hana haja ya kuomba rehema, yeye tu ni kwa sababu yeye ni kazi ya Mungu ifanyike kwake. Lakini Bartimayo lazima aite kwa sauti, paze sauti, Yesu. Unajua kuomba msamaha kwa sauti ndefu. Sisi tunaweza kwenda, unaenda mubiro, unaenda tubu, au unaita mtumishi pembeni, unatubu. Lakini yeye alitubu kwenye umati. Unaojua kuita unisamehe kwenye umati zaidi ya watu 3,000. Yesu mwana wa Daudi nisamehe, ni rehemu, ni rehemu. Haya maisha ni laana, ni rehemu. Yesu akamrehemu. Kuna msamaha mwingine unaita kwa sauti kubwa. Hatunalalamika, hata wengine wanasema huyu alifanya dhambi akose kubwa. Usijali tu umeita bora. Kuna maombi mengine tunajiheshimu na tungejipakula wazi. Ndio unaona mtu kabisa kila kuna shida ambayo uko naibembeleza. Kadiri miaka inavyoenda itajifunua na kukufunua. Alificha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, akaendelea, mwisho wakajua kwamba anauzisha viwanja vyake, mwisho akauzisha mavazi, mwisho akakaa hana kingine cha kuuzisha. Ndio Yesu ambaye anaponya bila sadaka. Yesu hakumtoa sadaka hapo. Waganga walikuwa wanasema ukileta hii ndakuponya, ukileta hii. Ndio unakuta matapeli wametokea, manabii wa uongo, watumishi wa Mungu ambao wameangalia tumbo. Nitakuombea, leta $100, leta $1,000. Hawa lazima tuwapige kabisa katika jina la Yesu. Toeni bule, mlipata bule. Huyu mama angetoa nini ambaye vitu yake wachawi walivikula? Wachawi walivikula, lakini Yesu anavirudisha. Haleluya! Kilichopotea mwana wa Mungu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Huyu mama alikuwa amepotea kwa laana ya Torati, amepatikana katika neema ya Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema sheria ilikuya kwa mkono wa Musa, lakini neema na rehema zimekuja kwa Yesu Kristo. Mupe Bwana makofi, haleluya. Tumepata rehema na msamaha wa dhambi kupitia Kristo Yesu. Haya. Hata kama dhambi zao ni nyekundu kama damu na kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Hata kama ulilala na baba yako, ulilala na ndugu yako na myomba yako, kwa Yesu unasamehewa katika jina la Yesu, na laana ya Torati inakuondokea kwa jina la Yesu.
Laana ya torati inaondoka tunapofika madhabahuni kwa Yesu. Kuna nini? Neno la Mungu linasema alaaniwe mtu atakayelala na mtu wa umri wa baba yake. Alaaniwe mtu atakayelala na mnyama. Alaaniwe mtu atakayelala na ndugu wa mjomba yake au ndugu mtoto wa kaka yake. Torati naongea, lakini sasa unakuta kwamba torati inaleta magonjwa. Sasa ndiyo maana Yesu akaleta madhabahu ambayo watu wataponea ndani. Haleluya. Yesu ndiye madhabahu ya kupona kwetu. Yesu ndiye madhabahu ya kupona kwa maisha yetu, ya kupona kwa siku zetu, ya kupona kwa maisha yetu. Kisonono ndani ya maisha yako kitakauka kwa jina la Yesu. Kisonono chako leo kitakauka katika jina la Yesu, maana umekaribia madhabahu ya Yesu Kristo na moyo wa toba, na moyo wa toba. Mungu hata usarau, hata usarau moyo wa toba. Humkaribieni Mungu naye atawakaribia. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na enyi wenye nia mbili, Mungu atawasaidia. Mungu akamponya bila fedha, bila dhahabu, akapona. Biblia inasema akapona msiba ule. Maisha ya misiba ina vyanzo. Maisha ya msiba ina sababu, na sababu zinaisha tukifika kwa Yesu. Kuna mgonjwa mmoja alifika kwa Yesu anapooza, lakini Yesu alipomwona akamwambia, rafiki, umesamehewa. Basi na akapona. Umesamehewa, umesamehewa. Kwa hiyo njia rahisi ya kupona, unarudi kwenye maisha yako. Umelipua, imeshindikana. Umekemea, umeshindikana. Umewekewa mikono, imeshindikana. Wamekuambia ulete dola 1000, umeleta, imeshindikana. Nenda kwenye toba. Mwingine atakutoa 3000, mwingine atakutoa 5000. Mwisho atakwambia kama uzileta unakufa. Unalazimika kuzileta. Utafanyaje? Hii dunia hii ya matapeli, hii ya kuhangaika, kisha alikuwa anahangaika. Kisha watu ni katikira, yani watu watulie. Nasikia naenda kwa wakisa, nasikia naenda kwa wakisa. Yani watu wanaranda randa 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 randa. Tubu. Utaenda kwa wakisa itabaki pale pale. Hata amekula dola 200, mwingine atakula dola 300, mwingine atakupa sharti ngumu, anasema uzieneze. Uzieneze. Unakataa kueneza, eneza. Eneza. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nitapona kwa jina la Yesu. Masikini na matajiri wote wanaenda kwa Yesu, wanasamehewa bure. Kila mwaminie hatapotea, hatapata uzima wa milele, hata dhambi zake zitasamehewa bure. Malipo ya maskini na tajiri ni damu ya Yesu. Hata sadaka zako za mwaka mzima haziwezi kukusaidia. Kwa sababu kuna watu tukikusanya sadaka zako za mwaka mzima ni dimilifra, sadaka za mwaka mzima. Sasa Mungu akiangalia sadaka zako akuponye juu ya ile sadaka. Wengine tukiangalia sadaka zao ni dola 20 za mwaka. Wengine tukihesabu sadaka zao ni dola 50. Sasa Mungu akiangalia sadaka yako akusamehe kwa hiyo, hatakusamehe kupitia damu ya Yesu Kristo. Unasamehewa bure kupitia damu ya Kristo Yesu. Na huyu mama hakumpa Yesu chochote, na Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. Vile ulivyoamini ya kwamba umesikia habari zangu ukaziamini, uende kwa amani. Dada akaenda kwa amani kwa sababu aliamini habari za Yesu. Unaposikia habari za Yesu unakuwa namna gani? Unaposikia habari za Yesu unahitaji uwe na msimamo ndani. Aliposikia habari za Yesu akaziendea zile habari na akakauka damu. Mapepo saa yoyote na kusumbua usiku, na kusumbua usiku, enda kwa Yesu utapata ushindi. Utapata ushindi. Na leo hii utapata ushindi. Kuna watu hapa watapata ushindi.
Hata kama pepo inalala na wewe usiku, itaondoka katika jina la Yesu. Hata iwe kwenye ndoto, hata iwe kwa wazi, itaondoka katika jina la Yesu. Na inaposikia sauti hii, ianze kuondoka kwa jina la Yesu. Kama ni ugonjwa wa laana, uanze safari na uondoke. Kama ni malipizi, kama ni visasi, kama ni chochote, adhabu yoyote, ondoka kwa jina la Yesu. Rehema na neema na msamaha ziko kwa Yesu, na wote watubuo watapata rehema. Simama kwa miguu yako pale uliko. Simama kwa miguu yako pale uliko. Unajua kuna watu wanasema hii dhambi uliyoifanya uitolee dhabihu. Achana na hiyo. Achana na hiyo kabisa. Sadaka haziendi hivi. Katika Agano la Kale kulikuwa watu walikuwa wanahesabiwa haki kwa sadaka zao. Nisikilize ukiwa umesimama. Agano la Kale katika Torati walikuwa wanasema ukifanya dhambi ya hivi leta ng'ombe, na ukifanya dhambi ya hivi leta ng'ombe. Watu walikuwa tena, ile ng'ombe ilikuwa na uwezo wa kusamehe dhambi kama moja au mbili. Sasa maskini walikawia kwenye kutubu kwa sababu walikuwa hawana ng'ombe. Anafanya dhambi igharimu hiyo ng'ombe, wanamwambia lete njiwa, na njiwa nazo zinakuwa haziko. Sasa watu walipata mateso, walikuwa na dhambi zisizotubiwa kwa sababu sadaka walikosa. Na wengine wanasema nipeleke, niko na ng'ombe mbili, sasa nipeleke moja, wacha niende na dhambi tu. Sasa watu walikaa na dhambi zao. Jinsi watu wanavyopenda fedha, watu wanavyopenda fedha. Sasa unamwambia dhambi hiyo utaleta $1,000. Anafanya dhambi nyingine alete elfu. Mwisho anasema hapana, pesa zitaishi. Anatulia. So watu walianza tulia na dhambi kwa sababu walikuwa wanahesabiwa haki kupitia sadaka zao. Sasa Yesu akaja kama sadaka, ndio inakuwa kondoo, mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu akaja ili masikini na tajiri wahesabiwe haki kupitia sadaka ya damu ya Kristo Yesu. Na kutokea hapo huwezi kuhesabiwa haki kwa njia ya sadaka yako, ila ukitoa sadaka unaweza kufuatisha maombi yako na sadaka, lakini sadaka sio ndio inakuokoa. Unaifuatisha maombi yako hata na ng'ombe, hata mbuzi, hata chochote, lakini kwanza dhambi unasamehewa kupitia sadaka ya Kristo. Na sadaka sasa tunaitoa kama sheria ya Mungu, mnapoomba mtoe sadaka. Unaona? Au kama mababu zako walikuwa wanatoa mbuzi, unatafuta mbuzi kwamba hii mbuzi au kiwanja, natoa hii kiwanja kwa sababu walikuwa wanazoea kutoa mbuzi, natoa. Lakini kwanza unamtolea Mungu sadaka, lakini sio kwamba ile sadaka ndio imeondoa dhambi yako. Unaishindikiza kusema walikula mbuzi zetu nyingi, acha niliweke sadaka hii kama muhuri kwa maombi yangu. Haleluya. Lakini dhambi zinasamehewa kupitia sadaka ya Yesu. Wangapi wamenielewa? Inua mikono yako juu usamehewe. Nataka niombee mtu mmoja ambaye umekuwa na dhambi ya siri tu, nataka nikuombee urehemike. Na sasa uache. Sijui kama unanielewa. Unapotubu na kuombewa neema kama hizi kwenye ibada, anayetubu na kuacha anapata rehema. Na ile moyo ya kukuchochea, ile roho kukumanipulate, tunakwenda kuiondoa. Weka mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo nahitaji rehema zako. Unisamehe dhambi zote ambazo nimefanya kwa kujua na kwa kutokujua. Nimehangaika kutafuta msaada huko na kule. Hatimaye leo nimesikia habari zako kwamba wewe ndiwe mwisho wa sheria yoyote, kila malipizi katika maisha yangu.
Chochote kilichotokana na dhambi niliyoifanya, kuanzia leo ninatubu Baba, unisamehe, unirehemu, uniondoe kwenye shimo la dhambi, ulizime jina langu kwenye kitabu cha mauti, ulizime jina langu kwenye orodha ya watenda mabaya, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, uniondolee laana zote za torati kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba toba, omba toba, omba toba. Omba kwa sauti katika jina la Yesu. Omba toba katika jina la Yesu. Baba, wewe ni Mungu mkuu. Unasema wengine katikati yenu ni wagonjwa ambao wametenda dhambi, lakini watawekewa mikono na wakitubu wataondolewa yale magonjwa na zile laana kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba Mungu wa neema, naja kwako Baba, naomba msamaha, naomba rehema kwa dhambi zote Bwana. Danieli alipotubu dhambi yake na dhambi ya ndugu zake, ndio ukarehemu Bwana. Samehe dhambi zetu.